MJUE mtawala mpya wa kandanda ulimwenguni anayekuja. Baada ya zama za ushindani wa soka kati ya Ronaldo na Messi kuonekana kufifia, hofu kubwa imekuwa nani atakuja kurithi na kuonesha makubwa waliofanya. Majina yamekuwa mengi yakitajwa na sifa nyingi kuhusu wao, lakini leo nakuletea jina moja litakalotawala kandanda ulimwenguni, nalo ni Estavao Willian Almeida de Oliveira Goncalves. Akiwa na umri wa miaka 17 tu, tayari ameonyesha ukomavu na ubunifu mkubwa kiasi cha kupachikwa jina la Messinho. Ameibuka kuwa nyota katika umri mdogo kiasi cha kutamaniwa na kila klabu maarufu Ulaya, lakini ni Chelsea ambayo ameshinda mbio na kumnasa kwa mkataba wenye thamani ya paundi milioni 56. Alizaliwa huko Franca katika jimbo la Sao Paulo Aprili 2007, akianzia maisha yake ya soka ndani ya Cruzeiro pale alipotimiza miaka 10. Hapo ndipo alipochukua jina la utani Messinho, likimaanisha Messi mdogo. Akiwa na umri wa miaka 10 tu aliwapita Neymar na Rodrigo na kuwa mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kuwahi kusainiwa na brandi ya Nike. Akiwa na miaka 14, umri ambao angeweza kusaini mkataba wake wa kwanza professional contract, ndipo aliponyakuliwa na klabu kubwa ya Palmeiras. Shutuma ziliibuka kuwa alikuwa na mkataba na Cruzeiro, lakini baba mdogo wa kijana huyo Ivo Goncalves, ambaye ni msimamizi wake, alikataa na akadai hakuwa na mkataba na Cruzeiro, hivyo ni mali halali ya Palmeiras. @Joel_Msale anaelezea kuwa alipojiunga na Palmeiras akianzia timu ya vijana alisaidia kunyakua mataji katika madaraja tofauti ya umri, ikiwa ni pamoja na Campeonato Paulista Sub 17, Campeonato Paulista Sub 15, Copa do Brasil Sub 17 na Campeonato Brasileiro ndogo ya miaka 17. Sifa kuu ya Estavao ni uwezo wake wa ajabu wa kukokota mpira na kutengeneza nafasi pia kufunga. Hata alipoulizwa kiongozi mkuu soka la vijana wa Palmeiras Joao Paulo Sampaio namna gani anamlinganisha Estavao na mchezaji mwenzake aliyekwenda Real Madrid Endrick, alisema Estavao ana talanta zaidi ya kiufundi kuliko yeye, lakini pia amekomaa kimwili, ana umri mdogo na bado hana umbile kubwa kimwili, lakini ana uwezo wa ajabu. Hata nyota wa sasa wa Brazil Neymar alipoulizwa kuhusu nyota gani wa Kibrazili wa kizazi kipya anayemfurahisha zaidi, alijibu, nafikiri Estavao wa Palmeiras ni kipaji kikubwa ambacho kinaongezeka katika soka la Brazil. Nadhani atakuwa genius. Estavao ameonyesha wazi mapenzi ya kutaka kuichezea Barcelona, lakini FC Barcelona walishindwa kuwania saini yake kutokana na changamoto za kifedha, hivyo Chelsea kufanikiwa kumnasa, na sasa anafurahia mwaka wake wa kufosi 2024 kwa mafanikio baada ya kujumuishwa katika kikosi cha kwanza cha Palmeiras na kufunga katika mechi mfululizo na pia kucheza kwenye mechi yake ya kwanza ya shindano kubwa la Amerika Kusini la Copa Libertadores. Anakuwa mchezaji wa pili mdogo zaidi kucheza Brazil. Hii ni Cheza.live.